Mheshimiwa wa Obwela Mwila Dalton, wewe ni msemaji wa CNPSC yake Kamanda William Amuri Yakutumba, ambao mnapatikana kwenye uwanja wa vita. Leo unapatikana ndani ya mji wa Baraka, labda ujio wako raia waelewe kitu gani?
Ndio tutasaisha kidogo. Mimi niko secrétaire général ndio tena porte parole wa CNPSC, lakini pia niko porte parole wa coordination ya opération ya VDP Sud Kivu. Hiyo ni nyingine fonction ambayo niko nayo. Tulikuja hapa, tulifika jana, tulisindikiza vice gouverneur Son Excellence Jean-Jacques Elakano. Tulikuwa mu mission ya kuconscientiser na kuona wenzetu wazalendo VDP. Wakati tulifika tulifanya mkutano, yani conseil de sécurité élargi bien sûr. Kulikuwa mambo matatu ambayo ilikuwa traité comme ordre du jour. Neno ya kwanza ilikuwa kupata état des lieux, na ilikuwa situation yenye ilikuwa relatée na maire de la ville. État des lieux, c'est-à-dire kupana situation ya mairie et ses environs. Ya pili ilikuwa observation, c'est-à-dire baada ya maire de la ville kupana état des lieux, quelques questions ou débats ilikuwa. Ya tatu ilikuwa résolution. Maire de la ville anapana état des lieux, observation, c'est-à-dire débat, kila mtu anatoa mawazo yake na résolution. Na mule dossier ambazo tulitraiter, ya kwanza ilikuwa parallélisme ya administration, ambao sisi VDP serikali inasema kama wazalendo wanafanya administration yenye iko parallèle, na ilikuwa normalement inaonekana nyinyi watangazaji mnajua, huko mmoja wa ndugu zetu ambao wanatia maservice kama sawa vile maservice za l'État. Mais mwa ile occasion mimi sawa vile porte parole niliambia watu mu conseil ya sécurité ya kwamba VDP il faut tujue walitoka wapi. Wazalendo cha kwanza il faut kujua walitoka wapi, mais aussi kwa kutunza mgonjwa inabidi kujua cause profonde ya maladie. Ukianza kutunza symptôme hautaweza kutunza mgonjwa. Na quelle est la cause profonde ya mabarrière? Quelle est la cause profonde ya administration parallèle? Au moins j'étais clair, nilisema kama problème ni ya manque ya prise en charge. Kama si VDP tunakubalika kuingia mbarabara leo, c'est parce que kuko reconnaissance ya un travail qui a été fait. C'est-à-dire Raisi Félix Tshisekedi Antoine et le gouvernement dans son ensemble alireconnaître kazi ambao sisi VDP tulifanya, c'est-à-dire la résistance. Tulirésister, na wakati tulirésister, est-ce que tulikuwa na nini mwa ile résistance? Tulikuwa tunaishi par ce qu'on appelle les moyens de bord, mais aussi baba yetu ndio wenyewe walikuwa wanafanya ma collecte, ma contribution, ile ingine tunaita effort de guerre. Et cet effort de guerre continue. Et pourquoi cet effort de guerre continue? C'est parce que hakuyakuwa prise en charge ya gouvernement de la part ya wazalendo. Na tukasema tuko tuna plaider ku gouvernement. Gouvernement d'ailleurs province, gouvernement provincial Muma moyens zake, selon minimum yenye iko napata, anatusaidia. Mais gouvernement provincial haiwezi weza kusupporter bazalendo. Bazalendo banapasha kuwa mu charge ya gouvernement central. Sasa tule tumasake tumabunga bule budogo budogo ambao bako banapata abuta sifi, na ndio maana tuko tuna plaider gouvernement kusema prise en charge iwe ya kuonekana kusudi kwa kufunga njia fungua ingine. Nawaza ile ndio tulisema na tukaelewana, tukasema ya kwamba leo tutaonana, kutakuwa commission yenye itakuwa itaundwa ambao tutaonana na wenzetu wa VDP, wale wote ambao wanatia mabarrières, wenye wanatia maprison, wenye wanafanya nini administration parallèle, tutawaona leo, tuwaprépare mentalement, tuambie kitu gani ambacho tunahitaji kufanya sasa. Hatupashi kufanya administration ingine tofauti ya administration ya serikali. Serikali ni serikali yetu, sisi tuko réserve armée ya défense na tunapasha kutumika na gouvernement, na tuko batu ya gouvernement na tuko batu ya Rais Tshisekedi, hatuwezi enda contre yake. En tout cas ile ndio tulisema kama kutakuwa commission yenye itakuwa créée leo, ile commission itaona watu kuwa préparer mentalement, kuambia mambo ya administration parallèle ile inakatazwa, mais tuna plaider quand même kuangalia namna gani watu wataishi.
Ndio, huko Uvira, gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi aliweza kutangaza hadharani ya kwamba wako kwenye mpango wa kuangalia namna ya kuwapokeza wazalendo pia, na hivyo inahitajika wazalendo wajulikane ni wanani ambao watasimamia na kila kundi ya wazalendo ipatikane idadi maalum ya wanajeshi wake ambao watakuja kupokezwa. Hii nayo pia mmeipokea namna gani na iko kwenye hatua gani kwa sasa?
Njo tulifanya na njo yenye tuko mwayo. Ni kweli ni vigumu kupokeza mtu ambao hujui, na tena ni vigumu kupokeza watu ambao hauna hesabu yao, na ndio maana hatua ya kwanza ilikuwa ya identification. Identification, kujua hesabu. Tulituma hesabu, tunasubiria majibu kutoka kwa gouvernement central kama watapokeza, na mimi na matumaini ya kwamba watapokeza watu.
Ndio, raia ambao wako Fizi wanatamani kujua habari hususan na za huko ambako mnapatikana, maana kunakuwa habari nyingi za uongo kuhusiana na maeneo ya Luvungi, Katogoti na maeneo mengine. Labda unaweza kupatia raia mwangaza gani kuhusiana na maeneo ambako wazalendo wanapatikana, lakini pia kazi ambazo mnazifanya huko kwenye uwanja wa vita?
Kazi nawaza kazi mnaiona na kazi mliiona sababu avance au tunaweza sema promenade. Kuna watu wengine wenyewe wanashukuaka wanashindwa kureconnaître kazi yenye watu wengine wanafanya. Kwa sasa kuna watu ambao hawareconnaître wala hawajui kazi ambayo sisi tulifanya. Wakati sisi tulitoka mu territoire ya Fizi, Fizi bien sûr ndio fief yetu. Fizi ndio base ya CNPSC. Wakati sisi tulitoka huku tulienda kuta Uvira au mu plaine ya Ruzizi, mlikuwa situation ilikuwa critique, situation ilikuwa ya mubaya. Et d'ailleurs à Uvira en particulier, tout le monde s'attendait que M23 atakuya na atafa, donc atakuya. Parce que wakati sisi tulienda tulikuwa tunakutanana na matroupes za basoda ziko bako nakia banakimbia. Donc ilikuwa promenade. Bakasema ni repli stratégique ya madesa et quelques de kilomètres. Tulijiuliza repli stratégique ya madesa et quelques de kilomètres, hatuijue mu stratégie militaire. Mais wakati sisi tulifika tuliétouffer ennemi wangu na mpaka ikasimamishwa, tukasimamisha adui maeneo ya Kamanyola mpaka processus hizi za cessez-le-feu zinafika kwa kazi ambayo sisi tulifanya, na Mungu wa mbinguni anajua kazi ambayo tulifanya. Tulisimamisha adui, ndio kazi, na nijibu kusema ya kwamba tumesimamisha adui. Hii maprocessus inakuta kazi ambayo tunafanya na mpaka hivi tunaendelea kufanya. Hata hii maprocessus yenyewe wanafanya ya cessez-le-feu, mais unajua hatujue kama adui ana mpango gani. Labda anaweza kuwa na plan B, labda hii vita ni plan A, labda anaweza kuwa na plan B. Mais wakati anaandaa plan B na sisi tunaandaa plan C. Naweza ni hivyo.
Ndiyo, umezungumzia swala la processus ya cessez-le-feu. Cessez-le-feu ilikuwa saini tangu siku hiyo ya Alhamisi. Nyinyi wazalendo katika mchakato huu wa kusimamisha mapigano na labda kumesainiwa katika sheria hiyo kusema kuwa kwamba makundi yenyewe yanashikilia silaha yatapokonywa. Nyinyi mchakato huyo mmepokea vipi?
Kwanza sisi hatuko tena makundi yenye kushikilia silaha.
Sisi tulihalalishwa na ordonnance présidentielle, tuko reconnus na serikali ya Kongo kama hatuko tena washika silaha wala hatuko force négative.